Wenyewe siku zote wanasema mwenye akili bwana, basi usishindane naye. Alichokifanya Diamond Platnumz kimefanya shabiki zake kulipukwa na mapovu mengi sana mtazamaji, na mimi nikaona fresh kama mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlocked utaenjoy na hiki ambacho nimekusogezea siku ya leo. Niambie mtu wangu wa nguvu, sasa hivi umekula pose gani na uko sehemu gani ambapo unaifuatilia Gospel Unlocked kwa ukaribu kabisa kupitia kifaa chako? Lakini pia je, umesubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu na michongo ya Gospel Unlocked kila time? Lakini pia hapo chini kupitia kifaa chako una uwanja ambayo umetengenezewa ama umepewa wewe, ni uhuru wako, inabidi utumie kwa ajili ya kudropisha comment yako hapo chini na sisi tukaifanyia kazi pia, kwa sababu maoni yako ni moja kati ya kitu ambacho sisi tunaishi nacho sana. Sasa ni wewe tu ama kazi ni kwako, kama ambavyo wapo watu wanasema kazi ni kwako bwana, wewe kushusha maoni yako hapo chini and then sisi tunafanyia kazi. Lakini the way ambavyo una turn on notification kengele, hapo ndipo unakuwa wa kwanza kabisa kupata michongo ya Gospel Unlocked pale ambapo ina drop. Lakini pia una refresh mind yako na kujisikia vizuri kabisa, kwa sababu siku hazifanani bwana. Najua pia wapo ndugu zangu kwenye daradara sasa hivi mnaitizama Gospel Unlocked, lakini pia mpo ndugu zangu ambao mnapiga michongo, wapo dada zetu ambao mnaendelea kupika kukangiza huku mnaifuatilia Gospel Unlocked kwa karibu kabisa. Wapo ambao mmechili sebreni mnacheki vitu vyenu, lakini Gospel Unlocked pia inaunguruma na unatizama habari moja kwa moja. Niwape big up sana sehemu yoyote ambapo nyinyi mnatokea. Kwa time hii bana, alichokifanya mtu mzima Diamond Platnumz kimenifanyia mimi ni kongwe na nyoyo, nikasema da, kuna wanangu hapa Gospel Unlocked. Sasa hebu tuishi nayo hii info alafu tujue which is which, au vipi bwana? Na wafuatilia vizuri sana wanangu. Sasa alichokifanya mtoto wa Bi Sandra Diamond Platnumz kuwepo kule South Africa na ule ukaribu na familia yake, nafikiri hii ndo imepelekea mimi kugumiana ama kukutana na mapovu mengi sana leo ambayo yana drop kwenye picha tofauti tofauti. Kama pia utakuwa mfuatiliaji mzuri, yani hamna time ambayo nimekutana na picha nyingi za Diamond Platnumz, hasa familia yake mpaka mama yake mwenyewe mzazi, zikipostiwa na watu tofauti tofauti wakimsifia Diamond Platnumz, wale ambao najua hizi na zile, yani zile niseme kumkosoa kumepungua, lakini nadhani pia hii imechangiwa na jamaa kuonyesha hali ya utulivu wa hali ya juu time hii ambao yuko South Africa, kwa sababu ameonekana akiwa na familia yake tu. Yani hakuna kipindi ambacho mimi nimewahi kuona familia ya Diamond Platnumz ikisifiwa kama muda huu ambapo nimepita pita, basi nikaona jamaa ama raia tofauti tofauti wanaisifia ile mbaya, yani anasifiwa sana mama Diamond mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz, bila kusahau Uncle Shamte, kwamba hii familia sasa hivi imekuwa bora sana. Familia imepunguza mambo fulani ya ajabu ajabu. Sasa sijui kama ni mwezi tu mtukufu ndo hii hali bwana imekuwa hivi, ama baada ya mwezi mtukufu kupita tunarudi kule kule sehemu zetu ambazo tunajua gao vipi bwana. Tunamwombea mimi na nafikiri sio mimi tu, na familia nzima ya Gospel Unlocked tunamwombea kila laheri Platnumz Diamond aendelee kuishi kwenye hii system ambayo yuko nayo sasa hivi siku zote, sio ikiisha Ramadhani mambo yanalipuka au vipi bwana. Lakini pia tunamwombea mtu mzima aweze kuoa, kwa sababu hiyo ni jambo la heri pia. Sasa baada ya kuona comment zimekuwa nyingi sana, natamani pia kujua unaitazama Gospel Unlocked sasa hivi, labda utakuwa na lolote kuhusu pia Diamond Platnumz, nilione hapa sasa nijue kama kweli yaliyomo yamo bwana, kwa sababu nimekutana nazo nyingi sana. Ni kweli kwamba Platnumz sasa hivi ametulia sana na amekuwa mfano wa kuigwa. Kuhusu swala la yeye na watoto wake, naamini pia hiyo sina mashaka nalo, kwa sababu limekaa vizuri na anawalea vizuri, anaishi nao fresh. So naamini ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea pia kuwa na komenti nyingi sana sasa hivi, ambapo anaonekana South Africa akiwa na kina Tiffah shopping nyingi, lakini kama baba akiwa anatulia sana, na hii imepelekea pia hata familia yake kutulia. Kama pia ulipata bahati ya kugumiana na jamaa anajulikana kama Aristote, juzi kati alitupostia clip moja akasema Platnumz bwana, Mrudi Town jiji limepoa sana, yani huu mji umepoa ile kinoma bwana. So ukirudi naamini hali itachangamka kwa sababu tumepoa ile mbaya, au vipi bwana? Lakini pia maoni yako kama nilivyodai ni ya muhimu. Natamani pia kujua unamzungumzia vipi mtoto wa Bi Sandra sasa hivi Diamond Platnumz kwa utulivu ambao anao, aendelee nao ama akiwashe tena jiji lichangamke. Tomorrow pia ni siku Muhimu kuonana kati yangu mimi na wewe.